Bana, leo kidogo mambo yawe tofauti.
Bana, leo ngoma ilikuwa ngumu ile. Leo ilikuwa ngumu sana. Na tulijua kwa sababu tulijua kabisa hatuchezi na Dodoma Jiji. Sisi tulijua kabisa tunacheza na wazee wa kuchoma sindano. Wakula kuchoma sindano kwenye matunda. Tulijua. Maana wale ndio zao. Lakini sisi nasema vipi? Mimi kama mwanachama Simba Sports Club nimefurahi sana mpira kama huu. Mimi napenda gani Simba iwe inapata changamoto kama hizi, kwa sababu michezo mpira kama huu hapa ndio unakutana Simba, umekutana na National Al, umekutana si na TP Mazembe, TP Mazembe ya miaka hiyo, umeelewa bwana, ukutana na Mamelodi ndio unakutana mpira kama huu, yani mpira unakuwa mgumu, mpira mzuri, umeelewa, ndio hii. Sasa ukitaka unajua ili timu yako iwe bora kabisa, lazima ukutane na mipira mizuri kama hii. Yani ina maana kufunga unakuwa mbinde.
Yaani leo ndo tumeona kiwango sahihi cha Simba. Unataka kusema hivyo?
Wewe mwenyewe si umeona wale watoto nao ulikuwa uchawi ndio wanautegemea. Wale sio mpira, wale uchawi ndio wameutegemea, kwa sababu wewe ukiangalia ngoma zinagonga mwamba zinarudi. Umeelewa? Sasa pale tukajua kabisa ile ni nangai nangai. Lakini mimi nashukuru watu tuligoli huku ili baada ya kuona kula watu wametokoza sana magoli. Goli kwa watu tulijua kwa vitu tulifanya tukajua atakufa tu. Lakini hata leo kwa kweli mpira tumeuona. Kila mtu ameridhika, football nzuri, mpira mzuri. Ina maana Dodoma Jiji kama angekuwa anacheza mpira ule toka mwanzo, wale kimataifa tungeenda nao. Lakini tatizo lao hizi timu hizi hapa zinakomana Simba tu na timu nyingine wanajilegeza. Umeona? Ile na Yanga, ile mechi na Yanga, Yanga sio kama Dodoma Jiji walimfunga Yanga, ila Yanga yenyewe sasa ndio walijifunga. Umeelewa? Yanga walijifunga wenyewe. Lakini sisi hapa sisi leo tuliangalia, sisi kujifunga wenyewe ni ngumu. Sisi tuliitafuta hii mechi, tuliona kabisa mechi ngumu. Ndio maana tukaitafuta.
Sawa, wanasema mmerudi kileleni, lakini kilele chenyewe ni kama cha viwansi hivi, kwa sababu mtani akicheza wenyewe wanarudi tena kileleni.
Kwenye status na kama kwenye status ya nani ya WhatsApp, ukiweka masaa 24 inaondoka. Sasa mimi nasema vipi? Mimi kuna siku moja katika simu yangu hii hapa niliweka, basi ilikaa masaa 72. Hiyo hiyo kwenye status niliweka picha, nikategemea masaa 24 itaondoka, ikawahi kuondoka, ikakaa masaa karibia 72 huko. Yaani mpaka wenyewe wale WhatsApp akaamua kuitoa wenyewe.
Ilikuwaje?
Yaani ilinasia. Sasa ndo leo na haya hivi hivi unaona Simba nakaa juu, kuna siku itanasia.
Moja kwa moja.
Kinasia ile sakio kitaka kuitoa ile haitoki. Mimi naambia kabisa, waache tu aseme oh, sijui kama status sijui nini. Sasa kuna siku itagoma, yani kama vile ilivyoika mimi ikagoma ikahaitaki kutoka. Na kuna siku itakuwa haitoki. Watu kila Simba inabakia pale pale juu. Kila masaa 24 anafika, masaa 48, 72, mara 200. Mara mtu anachukua kombe lake, tunafurahia. Mwaka huu Simba ndio bingwa. Wafanye wafanye, watake wasitake.
Lakini usisahau msimu uliopita Yanga alichukua kwa
Mimi narudia tena. Tena katika hii TV yenu PMTV. Haiwezekani bingwa awe bingwa, haiwezekani awe timu ambayo inadaiwa. Anachukua kombe mtu anadaiwa, timu ina mikopo, wachezaji wakiachwa hawalipwi, afu ndio bingwa. Tusikanishe mpira. Mpira wa Tanzania timu bora kabisa.
Umemwona Elie Mpanzu kibisa.
Nakuja huko. Nasema timu bora kabisa, BMT wenyewe wamethibitisha Simba Sports ndio timu bora. Sasa kama timu bora afu inakosa kombe, tutakwambia Tanzania tumeutukanisha. Sasa hili tusitukanishe mpira, Simba anatakiwa awe bingwa.